Junior.
Eh?
Genesis chapter 1:27.
Uh-huh.
Says, eh? Sikiza koma
Sikio.
Makini. Okay. Okay. 27. So God created human being, making them to look like him. That is Genesis 1:27.
Yes. Yes.
So hiyo inamaanisha sisi sote tunafanana na Mungu.
Eh.
Eh?
He.
Mbona unastuka?
Uncle, ukijiangalia hivi unafanana na Mungu.
Eh? Aha.
Uncle, wenye waliumbwa na Mungu hiyo siku ndio walikuwa wanafanana na Mungu. Unafanana na babako. Ndio mapua na macho.
Kindly let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is Mike wako. Let's support this young talent. Shukran.
Wewe ngoja, wachana na simu kidogo kwanza. Unajua unajifanyanga kwa ndio mwerevu sura, unajifanya kila kitu. Sasa wacha nikuulize hii swali.
Come look at this.
Who betrayed Jesus?
Hebu uliza hiyo swali tena.
Who destroyed? Who destroyed Jesus?
Goliath.
Jesus! Jesus! Nimekuuliza who destroyed Jesus?
Goliath. Sema hivyo.
Hey, huyu mtoto kweli ni mjinga kweli. Wacha uone. Yeah, hii pesa na nimefanyia kazi mpaka nikaipata. Sasa nakuuliza hii swali, ukipata unachukua hii pesa. Who destroyed Jesus?
Hebu uliza hiyo swali yako na Kiswahili. Umeona hapa kuna biashara.
Mimi ninauliza hivi. Nani alisaliti Yesu? Pesa ndio hii. Nani alisaliti Yesu? Nani alisaliti Yesu? Kama hivyo mimi naenda na pesa yangu.
Nimekwambia ni Goliath.
Huyo mtoto kweli ni mjinga. Huyu mtoto kweli ni mjinga. Mpaka nimetoa pesa zangu zote zenye nilikuwa nazo. Nimetoa pesa zangu zote ndio hizi. Huyu mtoto kweli ni mjinga sana. Nimetoa pesa zangu zote lakini bado hajapata swali. Mpaka nimekuongezea 50. Ndio hii hivi juu. Nani alisaliti Yesu? Nimekuuliza nani alisaliti Yesu? Pesa zangu leo haziendi. Alafu niko na noti mpya. Nimekuuliza nani alisaliti Yesu?
Kwani una masikio? Goliath ndo alisaliti Yesu.
Nauliza mara ya mwisho. Nani alisaliti Yesu? Na kama basi hii mimi ninaenda na pesa zangu.
Eka hapa pesa. Kwanza nijaribu.
Wacha niweke hapa lakini uwezana nazo. Wacha niweke hapa. Pesa ndio hizi. Nimekupea mpaka remote. Pesa zangu zinaenda, pesa zinaenda. Pesa ndio hizi. Nimewekelea mpaka hapa hivi. Lakini bado hupati swali. Hey, ndio hizi hapa hivi.
Ndio hizo.
Nani alisaliti Yesu? Na mimi nimekwambia naenda na pesa zangu.
Inaweza kuwa ni Abraham. Hapana. Ama ni Adam. Hapana. Nimekumbuka. Uko sure nikijibu vizuri utanipea hii pesa?
Nitakupea yote. Ukitaka naweza kupea mpaka ile TV uchukue. Ndio hii, ndio hii. Pesa ndio hii.
Ni Judas. Nipe pesa zako.
Kwa zile yeye na umechukua tu pesa. Kwani ulikuwa si uniachia hata tani pop.
Aizungwa amesema nikijibu vizuri nachukua zote hadi hakuna kukupea hadi kateni bob.
Kwani ulikuwa serious?
Akili mtu wangu. Hiyo swali rahisi nani ajui?
Kwani ulikuwa unajifanya kutangaira saa hii? Nadhani wewe ni mtoto mdogo hujui kitu kumbe unajua. Sasa unajua nilituma sukari huko chini na maiki wako si unipe ninunue halafu nikurudishie.
There is God in everything we are doing.
Nipe pesa yangu.
Hii pesa nilitumia akili kuipata, ndio kasikilia vibaya na huko.
Sasa nitaambia maiki wako nini? Nikapasua TV, nikaharibu vitu za jikoni, saa hii pesa imechukuliwa. Sasa nitasema nini? Kwanza aliniachia simu. Wacha niende nidanganye maiki wako. Niliuza simu mwingine. Wacha tu niende.
ONSONGO, nipe mtani yangu ya kucheza.
Nikupe. Unajua sijawahi tumia simu kwa masiku mingi. Wacha nicheze kidogo halafu nakupea. Give me Sawa, cheza basi.
Nipe mtani yangu.
Unacheza mara moja. Unipe. Mara moja juu give me. Angalia hata isapita nje.
Wow, ONSONGO. Hiyo ni nini? Nifunze hivi.
Eh?
Nifunze hivi.
Nikufunze? Wewe mtoto kichwa yako imeharibika. You want to funza you kunyamba? Unataka nikufunze kunyamba? Kichwa yako inafanya kazi. Hata ukae mzungu, hata uende ukae mzungu, unataka nikufunze kunyamba? Your mind is working well. Wewe umeharibika kichwa wewe mtoto. You want me nikufundishe kunyamba?
God have mercy upon us.
Kwanza nipe nicheze, ni mimi ilikuwa time yangu. You, nataka nikufundishe kunyamba. Look this baby. Look this boy. Ando ambie baba yako akufundishe kunyamba. Nikufundishe kunyamba mimi. Juu ati mimi ni mtoto wa Kisii. What is that now? No, have manners, have good manners. You don't know that is air pollution.
ONSONGO. Hiyo ni talent ama mnafunza kwa ucha?
Hey, you baby. Nataka nikufundishe kunyamba. Umesema unataka talent. Eh? You want I fundisha? Nataka nikufundisha venye unafanya. Sasa nikwambie, enda uko Nairobi uambie baba yako akununulie msumari. Waende utafute mawe. Utafute ukule hata dogi. Ukule ng'ombe mzima. Utaanza kufanya hiyo, that is good. Sasa hivyo ndio utaanza kufanya kama hiyo talent yangu. You have hear me? Niliuliza maswali ingine, wow.
Yaani ONSONGO ako na ufa kwa tumbo. Lazima hadi mimi niende nikakule hiyo msumari. Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
Hello, our humble friends and fans. I go by the name Teacher Kalausi, and I'm having my student here,
Junior Comedian.
Junior Comedian. We are humbly welcoming you to our YouTube channel, Junior Comedian. Make sure, guys, you subscribe and turn on the post notification bell so that when Junior Comedian post any video, you become #1 viewer. Subscribe, watch, share, and like. Don't forget to
subscribe.
Exactly, to Junior Comedian.
Comedian.
We go.
Bye.
Hi guys, this is Mi Yang Zhao, and I'm here with Julia. So please subscribe to his channel, Junior Comedian. And he's a very smart boy. He's only 5 years old. We have done some content together and we had a good time. So please support him. Nawapenda sana. Asanteni.
Kindly let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is Mike wako. Let's support this young talent. Shukran.